بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: ويخير بين تعريفه وتنكيره في سلامه على الحي. Anakhiarishwa baina ya kuiarifisha salam na kuifanya ni nakra anapompa salamu aliye hai. Wayukhayyaru baina ta'rifihi wa tankirihi fi salamihi ala alhayy, anakhiarishwa mtu baina ya kuiarifisha salam na kuifanya ni nakra fi salamihi ala alhayy, anapompa salamu aliye hai, yani assalamu alaikum au salamun alaikum, kama itakavyokuja maelezo yake. Qala wabtidauhu sunna wa radduhu wajib, kuanza kutoa salamu ni sunna na kuijibu salamu ni lazima. Wabtidauhu sunna wa radduhu wajib, kuanza kutoa salamu kumpa mtu ni sunna, kumjibu salamu au kuijibu hiyo salamu ni wajib. Walau sallama ala insanin thumma laqiyahu thaniyan wa thalithan au akthara sallama alayhi, lau mtu alimpa salamu mtu mwingine kisha akakutana naye mara ya pili na mara ya tatu au zaidi, sallama alayhi, atampa salamu tena. قال الشيخ العباد: أورد الشيخ بعد ذكر السلام على أهل القبور جملة كبيرة من آداب السلام والاستئذان والتثاؤب والعطاس استطرادا. الشيخ شيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله ameleta baada ya kutaja kuwapa salamu, baada ya kuelezea sunna ya kuwapa salamu maiti ahli alqubur, jumlatan kabiratan min adabi salam, kisha akaleta jumla kubwa katika adabu za kutoa salamu, walistidhan, na adabu ya kutaka idhni ya kuingia katika nyumba, watathaub, na adabu za kwenda miayo, walutas, na kuchemua, istitradan, kwa kuongezea hayo. Awaluha anna almuslima mukhayyarun fi salamihi ala alhayy bitarifi watankir. Ya mwanzo ya adabu hizo ni kwamba Muislamu anakhiarishwa katika kumpa salamu aliye hai, anakhiarishwa bitarifi watankir, kwa kuifanya ni maarifa hiyo salamu au kuifanya ni nakira. Walmaana annahu yaqulu fi salamihi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bi alifin wa lam, assalamu ndio anakusudia bitarif, au salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh biduni alif wal lam, bila hiyo alif wa lam, hiyo ndio tankir. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, hiyo ndio taarifu, kuiarifisha hiyo salamu. Ama salamun alaykum biduni alif wal lam, hiyo ndio tankir. Kwa hiyo yote mawili inajuzu, sigha zote mbili, Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh na salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waqad jaat as-sunnatu bihadha wa hadha, imekuja sunna hadithi kwa hii na hii, yote lafzi mbili zimekuja hadithi bila kuongezea taala, bila kuongezea taala. Haikuja katika sigha la salam assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, haikuja hii sigha lilokuja katika sunna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh au salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, bila kuongezea taala hapa. Qala wabtida'u salami mustahabun, kuanza salamu ni sunna. Mtu kumwanza kumsalimia mwenzake salamu hii ya Kiislamu, ile kuanza ni sunna. Wa khairul mutalaqiyaini alladhi yabda'u bisalam, bora ya wenye kukutana wawili ni yule anayeanza salamu. Huu ndio bora katika wawili wanaokutana. Wa khairul mutalaqiyaini alladhi yabda'u bisalam, bora ya wenye kukutana wawili ni yule anayeanza salamu. Huu ndiyo bora, thawabu zake ni nyingi. Waraddu wajib, kuanza kutoa salamu ni sunna, lakini kujibu ile salamu ni wajib, ni lazima. Mtu akimsalimia mwenzake, yule mwenzake asipojibu anapata madhambi, ndiyo maana ya wajib. Waraddu wajib, na kujibu ile salamu ni lazima. Liqauli Llahi ta'ala, wa idha huyitum bitahiyya fahayyu biahsana minha au rudduha, mkiamkuliwa maamkuzi haya ya Kiislamu, fahayyu biahsana minha, nyinyi amkueni kwa maamkuzi mazuri zaidi, au rudduha, au yarejesheni yale yale mlioamkuliwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ahsan ni kuzidisha wewe ukijibu wa barakatu, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, hii ndio ahsan. Au ujibu vile vile wa alaikumus salam wa rahmatullah. Wa idha huyitum bitahiyya fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Kwa hii ni amri ya Mtume, fahayyu bi ya Allah, fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Na Muislamu anatakiwa akipewa salamu na Muislamu mwenzake au hata na kafiri, makafiri, baadhi ya maulama wanasema kafiri akitoa salamu hii hii pia anajibiwa hivi hivi, wa alayka salam au alaykum salam wa rahmatullah. Ni wajibu kujibu. Sasa kuna watu ukiwapa salamu wa kuangalia nani, kwani kama hakujui hakujibu. Waislamu umempa salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, anakwenda zake, manake hakujui. Unaona hakujui. Muislamu hakujua kwamba wewe ni Muislamu, lakini kwa mbona hakujui jina lako, hakujui unapoishi, hakujibu. Sio hivyo, sio hivyo Uislamu. Ni kwamba wamjibu sawa, wamjua jina au humjui, madamu amekupa salamu hii ya Kiislamu unjibu hivyo hivyo, au unajibu ahsana minha. Lakini kwamba mpaka umjue, hiyo sio Uislamu hiyo. Mpaka umjue jina lake ndiyo ujibu salamu yake, sivyo? Kwa kujibu salamu ni lazima, sawa mtu wamjua au humjui. Qala wa idha laqiya almuslimu akhahu sallama alayhi, Muislamu akikutana na ndugu yake Muislamu anampa salamu. Wa kullama takarrara alliqa'u, kila inapokariri kukutana anampa salamu. Mara ya kwanza, mara ya pili wamekutana tena, mara ya tatu. Qala walau kana an qurbin sallama alayhi, japokuwa kwa ukaribu, dakika 5 tu wamekutana tena, ampe salamu. Walau kana an qurbin sallama alayhi. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala idha laqiya ahadukum akhahu falyusallim alayhi, mmoja wenu anapokutana na ndugu yake Muislamu ampe salamu. Fa in halat bainahuma shajaratun au jidarun au hajarun, ikizuia baina yao mti au ukuta au jiwe, thumma laqiyahu, kisha akakutana naye tena, falyusallim alayhi aidan, ampe salamu tena. Walikutana saa mwingine wakakutana tena, ampe salamu dakika 5 tu, dakika 5 tu walikutana hapa, baada ya kidogo wakakutana tena, ampe salamu. Si ni sunna? Ni thawabu hizi, ni thawabu. Kwa hiyo watu wasidharau thawabu hizi na wasidharau sunna hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ni thawabu. Thawabu hizi ndizo tunazozitaka. Na jambo la kujibu kwa kweli ni jambo watu wengi tunafanya hivyo, Watu wengi tunafanya hivyo kwamba mpaka mtu umjue ndio umjibu. Mara nyingi mimi nafanya, mtu asiponjibu namsalimia tena tena kwa sauti kubwa zaidi. Maana kuna watu wao ni tabia zao, kuna watu ni tabia zao kwamba hawakujibu. Sasa akisamjibu namtolea macho, assalamu alaykum wa rahmatullah, atajibu tu ukimtolea macho. Dawa yao ni hiyo. Lakini sasa ukiacha aendelea, na kuna watu maalumu na wajua maalumu, ukimpa salamu angalia shughuli zake tu, huyo. Sasa sivyo Muislamu, hivyo itakiwi namna hiyo. Kwanza ni madhambi, kwa sababu kujibu ni lazima.
Halafu sasa ni Uislamu gani huo kwamba mtu akupa salamu huyo hujibu? Hakuna sababu. Qauluhu wala yajuzu linhinau fi salam, wala yajuzu linhinau fi salam, haijuzu kuinama katika kutoa salamu. Wala yajuzu linhinau fi salam, haijuzu kuinama katika salamu, kwamba msalimia mtu mpaka uiname, hiyo haijuzu. Wala yusallimu ala ajnabiyya, wala mume hatampa salamu mwanamke ajnabia, mwanamke kando ambaye si maharamu yake. Wala yusallimu ala ajnabiyya, wala asimpe salamu mwanamume, asitoe salamu kumpa ajnabiyya, illa ajuzan la tushtaha, isipokuwa ajuz, kinyanya ambacho hakitamaniwi. Kinyanya ambacho hakitamaniwi waweza ukampa salamu, lakini msichana au mama ambaye anatamaniwa, mume ambaye si maharamu yake, haitakiwi kumpa salamu, sababu kuna shubha hapo. Kuna shubha. Vipi wewe kile unayekutana naye mwanamke wampa salamu? Kwa nini? Wakati hata muhusiani, si maharamu yako. Kwa hiyo kuna shubha. Kwa hiyo wanaume kwa wanaume wapeane salamu, wanawake kwa wanawake, isipokuwa mtu maharamu yake, mamake, dadake, anti yake, hiyo sawa. Lakini kila unakutana naye mwanamke, salamu alaykum, salamu alaykum, la la, ni haramu. Sawa, kuna shubha baina yao. Sawa sawa, kuna shubha, ni fitna, ni fitna, wanawake ni fitna. Ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa, Mtume anasema sijawacha mimi baada yangu fitna inayowadhuru sana wanaume kuliko fitna ya wanawake. Fitna ya wanawake inawadhuru sana wanaume. Kwa hiyo mambo ya kuwapa salamu wanawake wa watu haitakiwi wanaume, kama walivyosema wale, nadhratun fabtisamatun fakalamun famaw'idun faliqa'u, si ndio? Yaanza kumwangalia kwanza, nadhratun fabtisamatun, kisha kubla tabasamu, kisha fakalamun au fasalamun famaw'idun faliqa'u. Hamjafahamu eh? Basi tuendelea kama hamjafahamu. Qauluhu wala yajuzu linhinau fi salam, haijuzu kuinama katika kutoa salamu. Salamu ni hivi vitu bila kumuinamia huyo unayempa. Wala yusallimu ala ajnabiyya, wala mwanamume hatampa salamu ajnabiyya, mwanamke ambaye si maharamu yake, illa ajuzan la tushtaha, isipokuwa ajuz, kinyanya kisichotamaniwa. Wayusallimu inda linsiraf, pia atatoa salamu wakati wa kuondoka. Akiingia atatoa salamu kama ni kusalimiana na watu au kuzungumza. Akiondoka pia anatoa salamu. Wa idha dakhala ala ahlihi sallam, mtu akiingia kwa ahli yake, mke wake, atoe salamu. Waqala, na aseme Allahumma inni as'aluka khairal mulaj wa khairal makhraj, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi tawakkalna. Aseme dua hiyo, Allahumma inni as'aluka khairal mulaj, e Mola wangu mimi nakuomba bora ya mahali panapoingiliwa, wa khairal makhraj, na mahali panapotokewa. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna, kwa jina la Allah tumeingia na kwa jina la Allah tunatoka. Wa ala Allahi tawakkalna, na juu ya Allah tunategemea. Hizi zote ni adhkar tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuingia nyumbani, wakati wa kutoka, wakati wa kuingia msikitini kuna dhikri yake, kutoka. Yote haya ni mambo ambayo yana maslahi na manufaa kwetu na thawabu. Hizi adhkari zote zina thawabu, hizi ni sunna, lakini ni wachache katika sisi tunaofanya hivi. Mtu akiingia kwa hali yake kumpa salamu ni wachache. Ukiingia vipi, chakula tayari? Ndio waingia hivyo, wamuona ahli yako tu, chakula tayari, watoka wapi? Hivyo hatuna hii kwamba kumpa salamu ahli yako. Qala Sheikh Al-Abbad, la yajuzu linhinau fi salam, haijuzu kuinama katika salamu, lima fihi min dhullin wa khudu'in li ghairi llah, Sababu ndani yake kuna kumdhalilikia na kumnyenyekea asiyekuwa Allah. Kuna baadhi ya makabila wana ada hii ya kuinama, akimpa salamu anamuinamia. Kwa hili jambo sio Uislamu, hili jambo sio Uislamu, wanatakiwa kama wanajulikana wakatazwe na jambo hilo, lakini baadhi ya makabila wapo wanaofanya hivyo, kuinama. Kwa hiyo kuinama hii ni dhullin wa khudu'in li ghairi Allah, haitakiwi. Walihadithi Anas radhiyallahu anhu qala qala rajulun ya rasul Allah ar-rajulu minna yalqa akhahu au sadiqahu ayanhani lahu. Mtu mmoja katika masahaba alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya rasul Allah ar-rajulu minna yalqa akhahu au sadiqahu, mtu katika sisi anakutana na ndugu yake au rafiki yake, ayanhani lahu, je amuinamie? Qala la, Mtume akasema hapana. Qala afayaltazimuhu wa yuqabbiluhu, je amlazimu na kumshumu? Qala la, akasema pia hapana. Qala afayakhudhu biyadihi wa yusafihuhu, je ashike mkono wake na ampe mkono? Qala na'am, hiyo ndiyo. Akasema ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu wa fi isnadihi dha'fun. Unzur silsilata sahiha lil-Albani. Hadithi hiyo sio sahihi, lakini maana yake ni sahihi. Maana yake ni sahihi kwamba asimuinamie mtu anapokutana na ndugu yake au rafiki yake. Ama jambo la kushumu, zimekuja athar kwamba wale watu wenye manzila katika dini au wazazi wako wale yajuzu kuwashumu kwa heshima. Qala wala yulqa salamu ala ajnabiyya, hapewi salamu ajnabiyya, mwanamke kando ambaye si maharamu yako, illa ajuzun la tushtaha, isipokuwa ajuz, kinyanya kisichotamaniwa. Kinyanya kisichotamaniwa ina maana hata hawa miaka 50 50 bado hawajakuwa vinyanya Kina mama ambao wana miaka 50 50 hawa bado hawajakuwa vinyanya, hawa pia wasipewe salamu. Lianna salama qad yajurru ila alkalam alladhi yatarattabu alayhi fitna, sababu salamu huenda ikapelekea maneno ambayo hupatikana kwa maneno hayo fitna. Sasa baada ya salamu kutakuwa kuna maneno mengi. Je, vipi hali yako, habari za nyumbani, umeamkaje? Mke wa watu muuliza umeamkaje? Umeamkaje nini? Lianna salama qad yajurru ila alkalami alladhi yatarattabu alayhi fitna. Kadhalik wayusallimu inda linsiraf, wakati wa kuingia na wakati wa kuondoka pia mtu atoe salamu. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha intaha ahadukum ila almajlis falyusallim, akifika mmoja wenu katika majlis atoe salamu. Fa idha arada an yaquma, akitaka kuondoka, falyusallim, atoe salamu tena. Falaysat alula ahaqqa min athaniya, haikuwa ile mara ya kwanza ya kutoa salamu ina haki zaidi kuliko mara hii ya pili. Akienda mahali katika majlis kama hapa, mtu akiingia atoe salamu, amekaa kidogo anatoka atoe salamu popote. Falaisatil ula ahaqqa min athaniya, haikuwa ile mara ya kwanza anapotoa salamu ina haki zaidi kuliko hii ya pili. Ya pili ina haki sana kuliko ya mwanzo. Rawahu Abu Dauda biisnadin hasan. Yadullu lisalami ala alahli idha dakhala alayhim umumu aladillati dallati ala badhli salam, dalili ya kuwapa salamu ahli zako unapoingia kwao, dalili yake ni kuenea kwa dalili zinazofahamisha kutoa salamu. ويدل لذلك حديث أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه في سنن أبي داود بإسناد حسن قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة كلهم ضامن على الله عز وجل، وثالثهم ورجل دخل بيته بسلام فهو ضامن على الله azza wa jalla. Watu watatu kila mmoja katika hao ni dhamin, ni mdhamini kwa Allah azza wa jalla. Watatu wao ndio huyo wa rajulun dakhala baitahu bisalam fahuwa dhaminun ala Allahi azza wa jalla. Mtu aliyeingia nyumbani kwake kwa kutoa salamu, huu pia ni dhamin ala Allahi azza wa jalla. وحديث أنس رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بني إذا دخلت على أهلك فسلم يكون بركة عليك وعلى أهلك. Lakini وفي إسناده ضعف. Kijana changu, ukiingia kwa ahli yako mpe salamu, itakuwa ni baraka kwako na baraka kwa ahli zako, ahli wa hapo nyumbani, jamaa wa nyumbani kwako. Alhadith rawahu Tirmidhi wa fi isnadihi dha'fun. Wad-du'a alladhi dhakarahu ash-shaykh jaa fi sunan Abi Dauda kadhalika fi isnadihi dha'fun. Dua ile ipi? Allahumma inni as'aluka khayra al-mulaj wa khayra al-makhraj. Hii pia sio sahihi, Hii pia ndio anasema Sheikh wa fi isnadihi dha'fun, katika isnadi yake kuna udhaifu dua hii. Qawluhu wa tusannu almusafaha, ni sunna kupeana mikono. Kupeana mikono ni sunna, lihadithi Anas, kwa hadithi ya Anas. Wala yajuzu musafahatu almar'a, haijuzu kumpa mkono mwanamke. Wala yajuzu musafahatu almar'a, haijuzu kumpa mkono mwanamke. Wayusallimu ala sibyan, pia awape salamu watoto, yani mkubwa awape salamu wadogo. Wayusallimu saghira walqalila, au wayusallimu saghiru walqalilu walmashi warrakibu ala dhiddihim, mtoto atoe salamu na wachache watoe salamu, na mwenye kutembea kwa miguu atoe salamu, warakib, na mwenye kupanda atoe salamu, ala dhiddihim, kwa vinyume vyao. Yani mtoto ampe salamu mkubwa, na alqalilu wachache wawape salamu walio wengi, na anayetembea ampe salamu aliyekaa. Arrakibu, mwenye kupanda kipando ampe salamu mwenye kutembea kwa miguu, ndio ala dhiddihim. Yadullu listihbab almusafaha ma jaa fi sahih al-Bukhari an Qatada qala qultu li Anas akanat almusafahatu fi ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala na'am. Dalili ya sunna ya kupeana mikono niliyokuja katika Sahihi al-Bukhari kutokana na Qatada, anasema nilimuuliza Anas, akanat almusafahatu fi ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, je, ilikuwepo kupeana mikono kwa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am, akasema ndiyo, kupeana mikono. Siku hizi sijui ni kwa sababu ya hii janga la corona wametuletea mambo ya hivi, Ati watu wapeana mikono hivyo, ngumi, watu wagusana ngumi. Sijui ni kwa haya mambo ya corona au ni mambo mengine, au ni uzungu tena waanza kuingia huku. Lakini kupeana mikono ni hivi bwana, hivi ndio kupeana mikono, hakuna cha ngumi. Wayadullu liadami jawazi musafahati almar'a, na dalili ya kutofaa kumpa mkono mwanamke hadithu Umaima binti Raqiqa radhiyallahu anha qalat ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi niswatin min al-ansar nubayi'uhu, nilikwenda kwa Mtume sallam pamoja na wanawake wa Ansar, tunataka kumpa bai'a Mtume sallam ahadi. Wa fihi qawlu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inni la usafihu an-nisa, mimi siwapi mikono wanawake. Inni la usafihu an-nisa, mimi siwapi mikono wanawake. Rawahu an-Nasai biisnadin sahih. Kwa hiyo haifai mwanamume kumpa mkono mwanamke ambaye si maharamu yake, hiyo salamu haifai. Je, mikono sinakuwa ni zaidi? Kumpa salamu tu mwanamke ajnabia haifai, mkono itakuwa ni haramu tena, ni zaidi hiyo.
Wayusallimu ala sibyan, pia atatoa salamu kuwapa watoto. Kama mtoto hajatoa salamu kwa mkubwa, mkubwa anatakiwa ampe salamu yule mtoto. Wayusallimu ala sibyan lihadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu marra ala sibyanin fasallama alayhim, Mtume aliwapitia watoto akawapa salamu. Mtume aliwapitia watoto akawapa salamu, yeye akawapa salamu watoto. Waqala, huyu ni Anas, Anas aliwapitia watoto fasallama alaihim, akawapa salamu. Waqala, akasema kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu, alikuwa Mtume sallam akilifanya hilo la kuwapa salamu watoto wale. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Kwa hiyo ni sunna pia mtu mzima kumpa salamu mtoto, na pia ni kuzidi kuwafundisha wale watoto adabu za Kiislamu. Kama watoto hawasalimii wameshughulika, watu wazima kuwapa salamu wale watoto ni kuwafundisha adabu watoto wale. Mara nyingine wa haraka haraka watakupa salamu wewe mtu mzima, lakini sasa kama wewe pia wapita huna haja nao, watoto wale wanakuwa na mafundisho mabaya kwetu. Kwa sisi watu wazima tunatakiwa pia tuwape salamu hawa watoto kuwafundisha adabu. ويدل لسلام الصغير والقليل والماشي والراكب على ضدهم حديث أبي هريرة رضي الله عنه. Dalili ya kutoa salamu mtoto na watu wachache na mwenye kutembea kwa miguu na mwenye kupanda kwa kinyume chao, hadithi wa Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusallimu ar-rakibu ala al-mashi, atatoa salamu mwenye kupanda kumpa salamu mwenye kutembea kwa miguu, walmashi ala alqaid, na mwenye kutembea kwa miguu atampa salamu aliyekaa, walqalilu ala alkathir, na wachache watawapa salamu wengi. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Wa hadithuhu yusallimu as-saghiru ala al-kabir walmaru ala al-qa'id walqalilu ala al-kathir, rawahu al-Bukhari. Hadithi hii mtoto ampe salamu mkubwa na mwenye kupita ampe salamu mwenye kukaa, na wachache wawape salamu wengi. Hadithi hii rawahu al-Bukhari. Qawluhu wa in ballaghahu rajulun salama akhara, wa in ballaghahu rajulun salama akhara ustuhibba lahu an yaqulu alayka wa alayhi salam. Akimfikishia mtu, akimfikishia salamu ya mtu mwingine, akimfikishia mtu salamu ya mtu mwingine kwamba kuna mtu anakupa salamu, fulanun yuqri'uka salam, ustuhibba lahu an yaqula alayka wa alayhi salam. Ni sunna amwambie huyo alimpa salamu, alayka wa alayhi salam, zikushukie wewe na zimshukie yeye salamu. Wa yustahabbu likulli wahidin min almutalaqiyaini an yuhrisa ala alibtida'i bisalam, ni sunna kwa kila mmoja katika wanaokutana afanye pupa kuanza salamu. Kila mmoja awe ndio yeye anayeanza salamu, sababu anayeanza salamu ni bora. Wala yazidu fi raddi wala libtida ala qawlihi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, asizidishe katika kujibu salamu wala kuanza, asizidishe ala qawlihi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, asizidishe hapo. Kwa kwamba Sheikh Albani rahimahullah anasema yajuzu kuzidisha wa maghfiratuhu. Sheikh Albani yeye anathibitisha kwamba yajuzu kuzidisha wa maghfiratuhu, pamoja na kwamba wengineo katika maulama wanasema hakuna ziada ya maghfiratuhu, lakini Sheikh Albani anathibitisha kwamba yajuzu. Akikwambia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wewe yajuzu kuzidisha wa alaykumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Qala yadullu lidhalika hadithu Anas radhiyallahu anhu qala jaa Jibril ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa indahu Khadija, alikuja Jibril kwa Mtume sallam na yuko na Khadija.
Qala inna Allaha yuqri'u Khadijata salama, Jibril akasema Allah anampa salam Khadija. Faqalat, akasema mama Khadija, inna Allaha huwa salam, Allah ndiyo salam, wa ala Jibril salam. Inna Allaha huwa salam wa ala Jibril salam wa alayka salam wa rahmatullah. Akaongezea wa alayka salam wa rahmatullah. Inna Allaha huwa salam wa ala Jibril salam wa alayka salam wa rahmatullah. Rawahu an-Nasa'i wa fi amali al-yawm wal-layla bi isnadin hasan. Wa fi sahih al-Bukhari wa Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman ya Aishu hadha Jibrilu yuqri'uki salam, huyu Jibril anakupa salamu. Ya Aishu, tarkhim ya Aisha, ya Aishu hadha Jibrilu yuqri'uki salam, Jibrili huyu anakupa salamu. Faqultu, nikasema, mama Aisha sema, nikasema alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, tara ma la ara. Anamwambia Mtume, wewe unaona nisiyoona mimi. Tara ma la ara, turidu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amemuona Jibril, yeye hajamuona. Tara ma la ara, unaona nisiyoona, turidu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Wayadullu lifadli albadi bisalam, na inafahamisha na dalili ya fadla za mwenye kuanza salamu. Dalili yake qauluhu sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa salam fawqa thalath, si halali kwa muislamu kumgura ndugu yake zaidi ya siku tatu. La yahillu, sio halali, manake ni haramu kwa muislamu kumgura ndugu yake, hampi salamu zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, wanakutana, fayasuddu hadha wayasuddu hadha, huyu anamgura mwenzake na huyu anamgura huyu. Wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam, mbora wao ni yule anayeanza salamu. Kama mtu amekuudhi, weza kumkasirikia siku moja, mbili, ya tatu umpi salamu, lakini baada ya hapo natakiwa umpe salamu hata kama alikuudhi. Baada ya hapo itakuwa ni zaidi ya siku tatu, sasa ni haramu. Usipompa salamu mnapata madhambi nyote wawili. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Ayyub radhiyallahu anhu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, inna awla an-nasi billah man bada'ahum bis-salam. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Hakika aula, bora ya watu kwa Allah ni yule mwenye kuanza kutoa salamu. Inna aula nnasi billahi man bada'ahum bisalam, hakika aula wa watu kwa Allah ni yule mwenye kuanza kutoa salamu, ni aula kuliko yule mwenye kujibu, sababu yeye anaanza sunna, anafuata sunna. Wa kaifiyatu salami an yaqul assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.